Sisi kwa upande wetu kama mawakili, kama mnavyojua ni siku tatu zilizopita tulifaili. Jana tulisikilizwa na tukaambiwa leo tuje tupate maamuzi. Ni bahati mbaya maamuzi hayajawa tayari, kwa hiyo tumeambiwa ni Jumatatu. Kwa hiyo sisi bado tuna imani kwa sababu tunapambana kwa ajili ya haki ya mwenzetu. Sisi hatuchoki na hakuna namna mtu yoyote atatuchelewesha au atatukatisha tamaa. Sisi tutafanya kazi, tutaendelea kufuata taratibu za kisheria, tutaendelea kuzingatia maamuzi na maelekezo yanayotolewa, ili mradi mwisho wa siku tupate haki ya mwenzetu Mdude Mpaluka Nyagali ambaye ni yuko tunaamini anashikiliwa kinyume cha sheria. Amenyimwa haki ya kuonana na mawakili wake, hatujui kama wanaendelea na haki yake ya kupata matibabu, na hakuna mtu anayejua yuko katika hali gani na mahala gani. Kwa hiyo mahakama imesema uamuzi ni siku ya tarehe 2 saa 3 asubuhi. Kwa hiyo sisi tunapokea, tutakuja tarehe hiyo tayari kwa ajili ya kupokea uamuzi husika. Kwa sasa hatuwezi kuwa na msimamo tofauti zaidi ya mpaka tuone maamuzi yanasemaje, ndipo tutakapojua nini cha kufanya. Msimamo wetu ni huu tuliosema, tunalitaka jeshi la polisi lifanye kazi kwa uweledi, kwa kuzingatia sheria. Tuache uharamia, haulisaidii taifa. Tunajiaibisha, tunajipaka matope na mnawasababishia ugumu hata hawa viongozi katika sura yetu kimataifa na rekodi ya nchi katika ulinzi wa haki za binadamu. Kwa hiyo unaweza ukafikiri unajenga, lakini unaharibu kwa kutumia mamlaka vibaya kwa vitu ambavyo kwa kweli it's unnecessary. Yani huwezi kuelewa ni nini. Nadhani wote mliona ule ukamataji, mtu anavyopigwa namna ile hadharani, mtu anavyozungushwa na kufichwa mahabusu. Tunafanya kazi ya hide and search, jifiche ni kutafute. Katika namna na mazingira ya namna hii sio sura nzuri kwa utawala bora. Na sisi tutakuja tena na tena mahakamani, hatutasita. Kwa sababu tunajua tunapokuja mahakamani ni kuvindicate sheria, ili siku watu watakapochora mstari wa kushindwa kuvumilia zaidi, watu waseme hapana, walijitahidi kufanya kila lililopaswa kufanywa na hakuna namna nyingine wangeweza kufanya zaidi ya hiyo walioamua. Kwa hiyo kitu kikubwa mimi nachokisema kwa jeshi la polisi, liache kufanya kazi kihuni, liache kufanya kazi kinyume cha sheria, liache kutesa raia, liache kama mtu amefanya kosa mpeleke mahakamani kwa kosa lile akahukumiwe. Kama mtu anatuhuma zipeleleze, chunguza, pata ushahidi, jiridhishe, mkamate, mlete kwenye vyombo vya sheria. Tuache kutembea na watu wananchi kwenye kama irizi kiunoni, tumeficha kwenye mabuti ya gari, tunaweka watu lock up incommunicado, tunawazuia wasionane na mawakili wao. Ni jambo ambalo kwa kweli ni baya mno, ambalo huwezi ukalielezea kwa sura gani, kwa sababu linahitaji mtu mwenye akili timamu kuweza kujua ubaya wa kitendo cha namna hii, na sio kila binadamu unayemuona ni timamu, lakini mtu yeyote timamu kwa kitendo cha namna hii ni kitendo kibaya kisichovumilika.
Pengine.